Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana katika mitandao ya kijamii. Ebana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea leo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na usajili hapo katika klabu ya Young Africans. Habari, kuna taarifa kede kede kemkem ambazo tumekuandalia hapa, ni kusihi usilee matangazo ya moja kwa moja ambayo yanakutokea hapa HNT Media yanakujia moja kwa moja kila siku kila wakati, na nikusihi kwamba endelea kubaki nasi dakika zote ambazo tutaketi hapa ili uweze kujua ni nini ambacho sasa klabu ya Young Africans wameamua kukifanya ili kuboresha kikosi chake moja kwa moja kwa kuondoa wachezaji kadha wa kadha na kuingiza maingizo mapya. Tunazo taarifa kedekede kuhusiana na winga wa klabu ya River Striker Uchizi Vunga ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Ebana, ni taarifa gani hii? Ni kusihi kwamba endelea kubaki nasi hapa ili twende sote kwa pamoja, lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi nikukaribishe kwa mara nyingine, karibu. Na kama huja subscribe basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Hii sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, na mara baada ya kusubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati hapa katika TV yako pendwa, na taarifa zetu utazitazama sehemu yoyote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Utazitazama taarifa zetu pasina shida na pasina shaka yoyote kabisa. Ebana, moja kati ya taarifa ambayo imetufikia kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans ni za kuaminika kabisa, zinasema kwamba huenda wakakamilisha usajili wa winga kutoka klabu ya River Striker ya Malawi Uchizi Vunga ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans wakati huu wa usajili wa dirisha dogo katika majira haya baridi. Unaambiwa kwamba mchezaji huyo kashakamilisha kila kitu, kinachosubiriwa ni kwamba ni nani atapishana naye katika klabu ya Young Africans. Taarifa za kuaminika kabisa zinasema kwamba huenda Celestine Ecua wakapishana na Uchizi Vunga. Celestine Ecua akaondoshwa katika klabu hiyo na nafasi yake ikachukuliwa na Uchizi Vunga kutoka huko Malawi na kuja kuichukua nafasi yake moja kwa moja. Kwa takwimu kati ya Uchizi Vunga na Celestine Ecua, takwimu zinatofautiana mbali kabisa. Tumejaribu kufuatilia takwimu za Uchizi Vunga huko katika ligi kuu Malawi. Unaambiwa kwamba Uchizi Vunga ni top scorer mpaka sasa katika klabu ya River Striker mpaka sasa ni top scorer, lakini pia katika ligi ya Malawi ndiye pia ni top scorer mpaka sasa. Unaweza ukaona kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanajituma na wanatambua nini wanachokifanya. Lakini takwimu za Celestine Ecua, ana bao moja ligi kuu Tanzania bara, bao ambalo mpaka sasa nalo ni moja peke yake, lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ana bao moja. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Celestine Ecua na Uchizi Vunga. Uchizi Vunga ni mchezaji ambaye analiona lango mara nyingi zaidi tofauti na Celestine Ecua. Kwa hiyo kama Young Africans watalitambua hili na wakalitazama kwa namna moja ama nyingine, huenda ni dhahiri shahiri kwamba Uchizi Vunga atajiunga na klabu ya Young Africans katika wakati huu wa usajili wa dirisha dogo, kwa maana ya majira ya baridi, dirisha dogo ambalo linafunguliwa Januari, na huenda kwamba kukawepo tena na punguzo la mchezaji mwingine katika klabu ya Young Africans ambaye bado haijawekwa wazi kama ni Ande Bombe Boyel ama ni Msabala Conte. Kati ya wachezaji hao huenda mmoja akaaga na kuondoshwa katika klabu hiyo na nafasi yake ikachukuliwa na Dupe, mchezaji ambaye limekuwa ni chaguo la kwanza kwa Pedro Gonçalves ambaye amemchagua mchezaji huyo kama mshambuliaji wa mwisho katika klabu ya Young Africans. Ni moja kati ya taarifa kubwa ambazo tumekuletea hapa na ni za kuaminika na za uhakika kabisa juu ya wachezaji ambao wataingia, watakuwa ni maingizo mapya katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa msemaji wa klabu ya Young Africans, anasema kwamba maboresho yatakuwa ni madogo sana katika kikosi hiko cha Young Africans kwa wakati huu wa msimu wa usajili wa dirisha dogo, kutokana na kwamba wachezaji wengi bado wana mikataba yao mikubwa na kuivunja mikataba basi inahitaji nguvu kweli kweli, lakini kwa sasa wanafanya maboresho kidogo katika kikosi chao ili kumaintain pressure ambayo ipo ya kuhakikisha kwamba wanafuzu katika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wanaendelea kutetea ubingwa wao kama klabu. Kwa hiyo kwa taarifa zilizopo kwamba ni maingizo machache sana ambayo yataingizwa moja kwa moja katika kikosi cha Young Africans kwa wakati huu wa usajili wa dirisha dogo. Kinachosubiriwa ni kwamba endapo kama Young Africans wata toboa robo finali ama popote pale watakapoishia, lakini wakati wa usajili wa dirisha kubwa maboresho makubwa yatafanyika kwa wakati huo. Lakini kwa sasa taarifa za kuaminika kabisa ni kwamba Uchizi Vunga, mchezaji kutoka Malawi katika klabu ya River Striker, atajiunga na klabu ya Young Africans. Kinachosubiriwa ni kukamilisha taratibu za kumalizana na mchezaji huyo pamoja na klabu ambayo anaitumikia kwa sasa ambayo ni River Striker, ili kusogea katika klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuke kwamba Uchizi Vunga amefanya kazi na kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Patrick Mabedi katika timu ya taifa ya Malawi. Kama tunavyojua kwamba Patrick Mabedi alikuwa ni coach wa timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo dili hili huenda likanogeshwa na Patrick Mabedi ambaye ni kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans, lakini pia alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi ambalo taifa hilo anatoka Uchizi Vunga. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa dili hili kuwa jepesi sana kutokana na kwamba Patrick Mabedi yupo pale na wanaongea lugha moja. Kwa hiyo dili hili huenda lisiwe na ugumu wowote kama jinsi ambavyo dili la Dupe Malia kutoka Poland ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini ni raia wa Kongo, ni raia wa Angola, anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, na dili hilo likisimamiwa moja kwa moja na coach Pedro Gonçalves ambaye pia kijana huyu Dupe amepita katika mikono yake katika timu ya taifa ya Angola akifungia mabao 15 kati ya mechi 18, head coach akiwa ni Pedro Gonçalves. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba madili haya huenda yakanogeshwa na makocha ambao wamepita mikononi mwa wachezaji hao. Wachezaji hao wamepita mikononi mwa makocha hawa. Hapata kuwa na ugumu wowote wa Uchizi Vunga ku update mazingira ya klabu ya Young Africans kutokana na uchezaji wake na kasi yake na the way ambavyo anaforce mashambulizi, kutokana kwamba Young Africans wanahitaji mchezaji wa namna hiyo na ambaye wamemkosa. Ili mambo haya yaendelee kuwa vizuri, lazima mchezaji kama Uchizi Vunga aweze kufika katika klabu ya Young Africans na aweze kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Mwanzo watu waliamini kwamba Celestine Ecua kutokana na kasi yake huenda atafanya makubwa na atafanya mabaraa katika ligi ya Tanzania bara NBC Premier League, lakini pia katika kikosi cha Young Africans, lakini haijawa hivyo kutokana kwamba ameshindwa kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Wapo mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wanasema Celestine Ecua asiondoshwe bali apewe muda kutokana kwamba wachezaji wanaotoka katika klabu ya ASEC Mimosas wana uhitaji wapewe muda ili kufanya makubwa katika soka la Tanzania. Wakikumbushia kwa upande wa Stephane Aziz Ki amekuja Tanzania akapewa msimu mzima ambao hajafanya vizuri, lakini msimu uliofuata akafanya vizuri. Pacome Peodoh Zouzoua ambaye alijichanganua mwanzo, lakini haikuwa vile sana kama msimu wa pili na msimu wa tatu ambao yupo katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Young Africans wanaamini kwamba endapo atapewa muda mrefu wa kuendelea ku adapt mazingira ya klabu hiyo Young Africans, huenda atakuja kuwa mchezaji.